Bana, sisi tumeweza kujionea official video imeweza kutoka ya Harmonize pamoja na Anjella, na unajua tunajua jinsi gani ambavyo Harmonize amejitahidi sana katika hizi kazi, lakini kwa haraka haraka kabla ya kuachia hii kazi na kabla ya kutupa vionjo vya video hii ya All Night ambayo amemshirikisha Anjella, si tulikuwa tumeona amefanya ngoma nyingi sana single track, ambayo kulikuwa kuna ile tu ambayo alifanya kwa ajili ya mafans wake ambayo alienda in live band, lakini tukaona kama pia katoa na video yanajikosha umoumo Zanzibar, na ameweza kufanya kazi zake nyingi sana kule Zanzibar. Sasa Harmonize ameweza kuachia video na mimi nakufanyia uchambuzi wa video hii. Kwanza kabisa ameweza kuisifia sana, amezungumza mambo mengi sana na ameweza kuweka wazi kwamba this is my first official single 2021. Nilisema nataka kuionyesha dunia kwamba Zanzibar Tanzania ni zaidi ya Mexico, Zanzibar Tanzania ni zaidi ya Brazil. Hello world, we made that. Alafu akaweka vimoji vya capture ya video akasema in Zanzibar Tanzania, enjoy now, link in my bio. Alafu run, akaweka vimoji hivyo, akaweka ya kwamba haya yote yamefanikishwa na Red Shot, lakini pia Director Elvis ameweza kutumia time yake na amehakikisha kabisa kwamba video imetake place, imefanya vizuri, na akasema kabisa Dem Dead Global Video #AllNight featuring Anjella TZ live on YouTube. Afu akaweka kimoji cha kuvaa barakoa na kimoji pia cha kuonyesha kwamba something is not right, ila ndio hivyo tu, lakini lazima wapambane. Harmonize kiukweli, tukianza kuichambua ngoma amefanya vizuri sana. Kwanza ni kweli ameweza kutuonyesha Zanzibar kwamba is the place to be, kwamba inaweza ikawa zaidi ya Mexico, inaweza ikawa zaidi ya Brazil, na tumeona jinsi gani ambavyo ukiangalia mandhari, mazingira, jinsi ambavyo pamekaa, it's wonderful. Na ni kitu ambacho ingekuwa basi hajaweza kutoa location na ingekuwa hajatupa alert kwamba amefanyia video ile Zanzibar, basi watu wengi wangeamini labda imefanyikia Brazil, Mexico kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Lakini pia aliweza kuchia na wana, aliweza kufika pale, alafu ilikuwa ni kitaani, akawa yuko kwenye pikipiki, lakini alivyofika akaendelea kuchill na wana, akaendelea kujoin nao, akaweza kuenjoy nao, kufanya tu timing ya kula nao luxury kama vile ambavyo walikuwa wanafanya mazoezi ya mpira nao akawa join na vitu vingine tu, kwa sababu we know kwamba mtaa una watu wao bwana, watu fulani hivi wa kuchill nao. Lakini ndicho ambacho yeye alijitahidi kuonyesha kwamba yes, we share that real love. Lakini haikuishia hapo, tukaonyeshwa pia mazingira, tukaona jinsi ambavyo beach iko, tukaonyeshwa pia mazingira ya ufukweni, tukaonyeshwa mazingira mbalimbali jinsi ambavyo Zanzibar is the way it is, akatuonyesha. Na ni kweli ile mitaa mitaa michochochocho nini vile michocho katikati ya mijengo mikubwa ni the same place kama Mexico, Brazil. Ukifuatilia baadhi ya ramani utakuta tu Brazil pia kuna vitaa tu viko hivyo vya wauni kibao, alafu unakuta vichochochocho nini, lakini watu wanaendelea kuchill na wanaendelea kuishi maisha yao fulani hivi, so unique, so amazing. Lakini pia unajua the song always huwa ni sound, alafu ukitoka kwenye sound utaona kwamba song always huwa ni location, na location nani ambaye ana locate, anayelocate location huwa always ni director. Kwa hiyo tunasema Director Elvis kiukweli amejitahidi, ametake time yake, ametumia ubunifu wake, ameamua kutuonyesha kabisa kwamba yes, anaweza akafanya kitu hata zaidi ya hivyo ambavyo ameweza kuvifanya sasa hivi. The way tunavyoona kwamba the video inafanya vizuri, tumeona location jinsi ambavyo amejitahidi, tumeona vitu vingi sana ambavyo amejitahidi kufanya na imeonekana kweli yes, ubunifu kwanza ni kitu kizuri. Unajua ile ngoma ya kwanza ilikuwa haina mabadiliko ya location, alikuwa haja change nguo, alifanya performance ya nguo ile ile. Watu wakaniuliza vipi, mbona video ya Anajikosha is so simple? By the way ilikuwa ni kweli ni Zanzibar, watu wakasema vipi, mbona so simple, alafu Anjella hakuonekana sana. Watu walikuja kugundua the end kwamba Anjella alikuwa ndiye moja kati ya bidada ambaye alikuwa kama the queen video, unaona eh? Sasa lakini sasa hivi watu wamegundua kitu na wameona kweli kwamba Zanzibar is the best place na ni location nzuri sana kutokana na vile ambavyo Harmonize ameweza kuifafanua, Harmonize ameamua kuipeleka mbele Zanzibar tena iweze kujulikana zaidi na zaidi. Watu wengi wamedondoka na comments zao, wakiwepo pia wa Mexico hao hao, lakini wakiwepo pia wa Brazil hao hao, Wameweza kufunguka na wameweza kumpa big up Harmonize, wakiendelea kumsifia wakidai kwamba Tanzania we got someone, mtu ambaye ana idea za kitofauti, mtu ambaye anazidi kufanya vizuri. Lakini what we'll do ni kwamba tunatakiwa tu promote mazingira yetu pekee yetu na kuyapa kipaumbele. Ndivyo ambavyo watu wengi wamedai katika comment ya video ambayo ameipakia Harmonize, video ambayo mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri, ina viewers almost 70,000 na kitu, alafu ina 2 1 hour and 30 minutes, lakini pia ina likes 7.3K, alafu dislike kama kawaida, kitu kizuri huwa hakikosi wale unaweza wakawa ni haters ama unaweza wakawa pia sio ma haters, wako 322. Lakini pia kama kawaida subscribers wanazidi kuongezeka kwenye page ama channel ya YouTube ya Harmonize, na hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Anasema she say she don't wanna leave me lonely, she like the way I know how to control it, when I'm wrong I know how to say sorry, I tell her baby you know me better so please don't worry. She like my swag, of course I'm young, yeah, and I know how to play with my tongue, oh yeah, my baby she don't need my paper, she got on, she got on, for my baby I go be undertaker, she's not alone, she's not alone. Alafu anaendelea she do, she do, she do where, she don't want nobody, my baby she do, she do, she do where. Alafu anakuja Anjella basi anamalizia zake vile one time for my baby, two time for my baby, three time for my baby, na the song linaendelea. Lakini song pia liko under parents guiding, asiwe under 18. Ndo ambavyo Harmonize ameweza kuelekeza akidai kabisa ya kwamba this fantastic video it is under parental guiding, kwamba mtu ambaye yuko under 18 haruhusiwi kuwatch hii song wala kusikiliza. Mimi nimekusogezea na nimekuchambulia kisawasawa jinsi ambavyo hii ngoma sasa hivi is more than fire, ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri, ngoma ambayo watu wengi wanazidi kuifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ngoma ambayo imempa Harmonize kuonekana kwamba yes, he is the best, he deserve it, amefanya kitu cha kitofauti na watu kweli wamesema kweli kuna ubunifu na ni ngoma ambayo amefanya vizuri, location ya kitofauti, ubunifu wa hali ya juu, amewekeza kwa hali ya juu, na ni kweli alivyosema kwamba itakuwa ni first song yake single 2021, na alisema kabisa ya kwamba anataka kutoa ngoma 20, na pia vile vile akaahidi kwamba single anatoa video nyingi sana na anataka afanyie video nyingine Zanzibar. By the way, watu wakaona kama ni kitu hakitawezekana, lakini pia akasema kabisa kwamba for this year anataka atoe ngoma 100. Sisi tunasubiri tuone, kwa sababu kila kitu kiko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu na tunamtakia all the best. Cha muhimu unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.